Tena kule Mustafa Simon kwake huko Kagoma Yusuf. Kagoma anazunguka kule na machano Vatele Lufunga. Lufunga anagonga kule pembeni kule kumtafuta huko Manuka yule, hapana ni jezi nambari 11 Meshaki Mwamita yule. Lufunga anapiga moja ndefu juu juu kule sasa mpira kwenda kule, lakini anawahi pale goalkeeper Aishi Manula anaweka katika himaya yake. Haya, chagonga moja ndefu huko mpira ule pale ule. Dakika mazungumzo ondoka. Ni dakika 24 bado bao ni bila kwa bila. Kamanda Amidu Mtinginjola anasema da, nasikia kitu kinagonga namna gani Gwambina leo. Lakini akitakia ushindi Simba katika mchezo huu wa leo, lakini bado bao ni bila kwa bila, anagonga moja ndefu mpira pale ule. Unakwenda kule kwake huko Meshaki Mwamita, lakini kumbe mpira ni offside na mpira utapigwa kuelekea katika lango la timu ya vijana hawa wa Simba. Anakwenda kucheza pale beki pale Salum Kipaga. Gonga moja ndefu juu hapana, yule ni Baraka Mtui. Gonga kichwa kule Onyango. Kwenda kucheza katika lango la timu ya Simba na wapi goalkeeper Aishi Manula. Diwani wa Nyamagana Bingo Kotecha anafuatilia kwa makini pambano ile akitakia Simba ushindi. Na Sheikh Sululu pale Kirumba akitakia Simba ushindi katika mchezo wa leo. Na Idi Rombe wa Stara wa Busuru Simba Sports Club ushindi, bila kumsahau Somo Mikwera Njawala na Mohamed Katesa wa Mahea wakitakia ushindi Simba katika mchezo huu wa leo, pamoja naye DTO Chanika Asai JJ akitakia Gwambina ushindi katika mchezo huu wa leo, pamoja naye Captain Golota mzee wa Meli Bad Boy Mlingotini Bagamoyo akitakia ushindi timu ya Gwambina. Nagonga mpira huko sasa anakwenda huko John Bocco. Boko ana control kwenye chake huko. Bado ananyang'anya mpira kwa Boko, anatumia nguvu, anamkanyaga mtu huko na ni foul. Haya. Ni Meddie Kagere huyo alikuwa anafurukuta furukuta hapa. Anarusha mpira huko sasa Mohamed Hussein. Kagere anapiga kichwa kinyume nyume huko sasa. Rusha katika hatari mpira ule pale ule Baraka Mtui. Haya, cheza huko nyuma sasa ni Kennedy Juma. Ana control kutoa Onyango. Onyango anainua moja ndefu juu mpira kule. Duka kichwa John Bocco huko sasa, kila kuna mtu huko. Anawapi golikipa Mohamed Makaka, anaweka kwenye kifua chake, anajidai. Mohamed Makaka angalia acheze wapi? Katika eneo lake anapoteza wakati kidogo, anaukamata sasa, anaangalia acheze wapi. Mohamed Makaka kwa gola kila kulia anainua moja ndefu juu mpira ule. Shomari Kapombe anauzuia hapa, Kagoma na control. Rajabu Athumani anakwenda. Rajabu Athumani anakwenda huku. Unakwenda kule kwake huku Mwanuke. Gonga moja ndefu katika lango la timu ya Simba kule, inaonekana kuwa ni hatari kwenda kule goalkeeper Aishi Manula na fanyia madhambi pale, inakuwa ni foul. Paul Nonga aliruka naye, nani yule ni Paul Nonga. Ilikuwa ni madhambi. Nuru mtoto Baba Rudi Kibamba ondoka katika Simba ushindi. Makwayo wagenda genda Simba ushindi. Mheshimiwa Rubeleje Malima Rubeleje anaitakia Simba ushindi akiwa Mpwapwa. Dastan Kombe kamanda na Ephraim Majingi afisa elimu jiji Mwanza, Simba ushindi. Mpira umesimama kwa muda. Mwalimu Richard Mtoni Songea Simba ushindi. Naivinga Hassan Naivinga wa Kigamboni anatakia ushindi timu ya Gwambina katika mchezo wa leo. Anachukua mpira kule sasa, nani yule? Anakuwa kurusha kwenda kurusha kule tusichota Chama upande wa magharibi uwanja, narusha kule kwake Kagere, tena kwake huko Chama na machepeo kwa sasa Muzamiru. Muzamiru tena kwake huko Chama anaingiza moja ndefu juu kwake John Bocco. Boko ana control, Boko anakwenda kule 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 tali kule, unafika kule ndio katika tali kule bado na kwenda kwa Muzamiru, kwenda kule kwake huko anaanguka kule kule bado ni nani yule? Bernard Morrison. Hatari kule kule, anafika kule Mohamed Hussein Shabalala, piga shuti moja la mbali, mpira pale ule. Goal! Wewe! Simba! Simba! Simba!
Dakika ya 29 Mohamed Hussein Shabalala, mpira ambao ulikuwa unaonekana hauna madhara vile, kana kwamba ulikuwa unatoka, lakini wakati mwingine mpira na maajabu yake. Ule mpira Mohamed Hussein baada ya kuupiga ule aliweka mkono wake kama analenga shabaha kwa gula la kushoto. Ule mpira ulikuwa unaonekana kama unakatika kule, ni spinning ball, lakini ulikuwa ni swing, unakwenda kule ndani ya kamba pale anapotakia njiwa, unagonga mwamba juu, unashuka ndani ya kamba. Mohamed Makaka anakwenda maraketi. Simba moja, Gwambina hajapata kitu.
Goli zuri ambalo limetokana na namna ambavyo Mohamed Hussein alitazama, pengine hili shuti kali sana, mita takriban 26 mpaka 30 hivi, ambalo limetokana na space ambayo iliachwa na walinzi wa klabu ya soka ya Gwambina mara baada ya Rajab Athumani kukosea pasi yake. Mohamed Hussein ameukuta mpira unazagaa katika eneo ambalo alikuwa anamtazama vizuri sana Mohamed Makaka, anakwenda na acha shuti kali ambalo wengine huwa wanaliita blockbuster, pengine likaenda likawa linasafiri kwa kasi kubwa mno, akapishana nalo, kaenda kala chuma ama besela ile ya juu na kuweza kutumbukia ndani ya kamba. Ni goli ambalo goalkeeper yoyote inakuwa ni ngumu sana kujiandaa kwa mazingira na mchezo wa Simba, kwa sababu ni timu inayocheza taratibu, inapiga pasi nyingi. Kwa hiyo alitarajia pengine wangeendelea kuja kwa spidi ile ile, wakabadilika maamuzi na Mohamed Hussein akafunga bonge la goli. Ni goli zuri sana ambalo ni umakini na upongezi zaidi kwa mpigaji.
Simba anakwenda, Simba anakwenda kule kule, Muzamiru, Muzamiru anapiga shenga, Muzamiru anakwenda, Muzamiru bado, Muzamiru, Muzamiru anakwenda bado kule. Piga kule chini chini, mpira unatoka nje kwenye goal kick Bernard Morrison. Simba moja, Gwambina hajapata kitu. Revocatus Richard anachukua mpira huko sasa. Nagonga moja ndefu huko mpira ule. Lakini unakuwa mwingi unatoka nje kwa upande wa magharibi mwa uwanja, unakuwa na kurusha na kwenda kurusha hapa Mohamed Hussein. Mohamed Hussein Shabalala anakwenda kurusha mpira pale ule. Narusha kule kwake Chama, kwake Mohamed Hussein. Piga moja ndefu jojo, mpira pale unakwenda kule kwake John Bocco. Piga kichwa kwenye manyimo kule na wewe kule Meddie Kagere. Kagere anakwenda, Kagere anakwenda kule. Gol kwake Muzamiru Yasin. Anamwacha kule Bernard Morrison. Morrison anakwenda huko sasa, anamwacha kule sasa, huyu anaitwa ni Kapombe kwake Muzamiru, kwake Bernard Morrison. Morrison anakwenda, Morrison anakwenda na Mustafa, Morrison anakwenda, Mustafa anakwenda kule. Anatoa mpira nje kwenda kurusha kuelekea katika lango la timu ya Gwambina. Anakwenda kurusha Shomari Kapombe. Shomari Kapombe anakwenda kurusha mpira pale, hapana. Naambiwa kwamba aliotoa Bernard Morrison. Anakwenda kurusha ni Mustafa Simon. Simba moja, Kagera Sugar hajapata kitu. Kocha wa timu ya Simba analalamika mpira ulikuwa unaonekana umetolewa na Mustafa Simon, alikwenda kucheza chini ya uvungu wa Bernard Morrison. Lakini anasema kwamba alifanyia madhambi, anapigwa mpira kule na Mustafa Simon. Shomari Kapombe anapiga kichwa kule. John Bocco anaucheza kwenye kifua huko sasa kwake Muzamiru Yasin. Rajabu Athumani sasa anakwenda, Rajabu Athumani kwake Mwanuke, lakini mpira kwa mwingi unatoka nje kule na kwenda kurusha kule katika lango la timu ya Gwambina. Erasto Nyoni kule kwake Mohamed Hussein Shabalala. Gonga kule kwake kwa Clatous Chota Chama. Chama na mpira huko anainua moja ndefu kule, lakini anakataa pale. Cheza kwa uzuri so, nani mchezaji huyu? Jezi yake nambari 6 Salum Kipaga. Kennedy Juma anarudisha mpira kule juu juu, unatoka nje kule upande ule wa mashariki mwa uwanja. Utarushwa kuelekea katika lango la timu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Wekundu wa Terminal UBT wapo hapa mwanzo mwisho wanasema. Na kuna tawi la Simba Magomeni wapo pia. Tawi la Simba Isamilo. Simba Sports Club, tawi la mpira pesa Magomeni. Chukua mpira huko sasa na kwenda kule Chama Clatous Chota Chama. Mohamed Hussein Shabalala inua moja ndefu kule Kagere kwenye kifua kule, anamtulizia nani huko? Chama anafika huko. Chama anakwenda. Chama anaugandisha mpira kule, Chama anakwenda. Chama anakwenda bado, Chama anapiga shenga, Chama bado. Haya, unatula mpira nje huko na Baraka Shabani Mtoi. Utakuwa ni kurusha kuelekea katika lango la timu ya Gwambina. Mohamed Hussein kutoka upande wa magharibi. Erasto Nyoni, Mohamed Hussein, Mohamed Hussein anakwenda, Mohamed Hussein anakwenda kwa anasukuma kule, refa anasema ni madhambi. Na mpira utapigwa kuelekea katika lango la timu hii ya Gwambina, wakiwa nyuma kwa bao moja mpaka hivi sasa. Simba wanaongoza, Gwambina hawajapata kitu. Simba wanahitaji pointi tatu muhimu leo ili waweze kukaa katika uongozi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na John Bocco Mikoana ameshatia mabao matano, pengine atahitaji kutia mabao leo ili aweze kumsogelea Prince Dube pamoja na Meddie Kagere katika utiaji wa mabao katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Chama anapiga kule kwake huko Shomari Kapombe kule mashariki mwa uwanja. Shomari Kapombe. Kapombe naye anainua moja ndefu huko, mpira unakwenda kule kwake huko John Bocco anapiga kichwa huko sasa, lakini katika hatari kule nyuma. Salum Kipaga anayo kule Shomari Kapombe. Kapombe anainuka, Kapombe anakwenda, Kapombe anakwenda, Kapombe katikati kwa na msandwich lakini anakataa kule. Anachukua kule, anakwenda kule ni Jimson Mwanuke. Mwanuke ananyang'anya mpira pale. Shabalala anakwenda, anainua moja ndefu kule kwake Meddie Kagere. Kagere na Gustafa, Kagere anakwenda, Kagere, Kagere anakwenda, Kagere kwenye kibendera, Kagere na control, Kagere, Kagere, Kagere bado kwenye kibendera control, Kagere mpaka Morrison. Morrison anainua majalo moja huko sasa, anambabatiza hapa Gustaf. Unatoka nje kule inakuwa ni kon, hapana ni wakurusha. Utarusha kuelekea katika lango la timu ya Gwambina. Anakwenda kurusha kule ni Shomari Kapombe. Asante sana wadhamini wetu dawa tatu kiboko maumivu na Rungu Medicated Soap, sabuni na kufanya ngozi yako inakuwa laini na nyororo. Bila kusahau Rungu spray na wadudu wanaoruka na wanaotambaa. John Bocco ana control. John Bocco lakini mpira unatolewa nje, kuna John Bocco anakuwa na kurusha kuelekea katika lango la timu ya Simba. Haya. Anakwenda kurusha mpira pale ni Gustafa Simon, fullback wa kushoto wa timu ya Gwambina, akiwa anatokea Yanga panashaka kwa mkopo. Anarusha kule Gustafa Simon mpira ule pale ule. Dakika ambazo zimekwishaondoka ni 35. Simba moja. Gustafa Simon ananyang'anya mpira kwa John Bocco. Bernard Morrison na control. Bernard Morrison anamwachia mpira kule chini nani kwa Muzamiru, lakini anapoteza mpira pale ule Rajab Othmani. Unagoma kule kwake huko Kagoma. Lakini afika kule anababatiza mpira pale ule. Bernard Morrison anatoka nje kwenda kurusha kuelekea katika lango la timu ya Simba. Abubakar Mbwana Abu Bievo anafuatilia kwa makini pambano hili. Anasema TBC ukweli na uhakika tunawapata vizuri. Bruno Limo, kamanda akiwa Kibiti pale anatakia ushindi Gwambina katika mchezo wa leo. Simba anakwenda gonga moja ndefu kwa sasa kena control kwa katika hatari mpira ule pale ule. Mtu yule anakwenda kule Shomari Kapombe. Kapombe anakwenda anapigwa munda moja kule, refa anasema ni madhambi na mpira utapigwa kuelekea katika lango la timu ya Gwambina kutoka upande ule wa mashariki mwa uwanja. Anakwenda kucheza ni Erasto Nyoni. Anaweka mpira pale pate kucheza. Joash Onyango naye anapanda juu kule pamoja na Kennedy Juma. Anaopiga mpira pale ni Shomari Kapombe. Sikiliza hiyo mpenzi msikilizaji wa TBC Taifa. Simba anadhamiria kupata bao la pili pengine dakika ya kwenda 37. Haya, anakwenda 1 2 3, anapiga Shomari Kapombe, anaingiza moja ndefu juu juu, mpira unakwenda juu, kuna kwa kipa Makaka anakwenda kule anasafiri, anakamata mpira ule pale ule. Mohamed Makaka anadunda 1 2 kwa gola kila kulia, anapiga moja ndefu huku mpira ule anautuliza kule ni Kagoma Yusuf yule kwake Gustafa Simon, umetoka nje kule mashariki mwa uwanja na kuona kurusha. Bernard Morrison haraka haraka anaurusha kule kwake huku Chama Clatous Chama, Chama kule kwake huku Muzamiru, kwake BM, kwake tena Muzamiru, Muzamiru, Muzamiru kule kwake BM, BM anamwacha mpira kule Shomari Kapombe mashariki mwa uwanja. Shomari anainua moja ndefu juu kule kwake huku John Bocco. Yusuf Kagoma anaupiga kichwa mpira kule, lakini anawahi pale goalkeeper Makaka na unyaka anarusha haraka haraka kule kwake huko Revocatus Richard Mgunga. Revocatus Mgunga na control full back huyu wa kulia. Nyuma kule kwake huku Salum Kipaga. Anaangalia chezo wapi, anainua moja ndefu juu mpira ule pale ule. Anacheza huku nani huyu Mohamed Hussein Shabalala kwa kichwa. Anawahi kule Paul Nonga. Nonga Paul John Nonga na control kule kwake huku Mwanuke. Ana control ndani ya box huku, anakwenda na vijana timu ya Gwambina huku. Bado huku ana control kwa anakwenda bado huku Jimson. Haya, huyu ni Mesha Kimwamita yule. Piga cross moja bomba kunatoka nje na kwa goal kick. Inakuwa ni goal kick. Tipe tipi mzee wa kuku kule Msanga pamoja naye Mwalimu Madega wanafuatia kwa makini pambano ile katika Simba ushindi. China Wagwata naye anaitakia Gwambina ushindi. Mzee Maharage pale sokoni Kisutu anatakia ushindi timu ya Simba. Wajadi fundi wajadi binadamu Mashaka na Bi Maria Mwajadi mke wa mtu wa Mauta Shimoni anatakia ushindi timu ya Simba katika mchezo wa leo. Popat Haruni Manu Mwanza anatakia Gwambina ushindi katika mchezo.